Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora kabisa, na kama kawaida ukimwona pembeni yangu yupo Sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Bila shaka tunataraji kupata faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama kawaida muda huu ni muda kwa ajili ya salamu, na baada ya salamu tutajua leo tumeletewa nini na ni mwendelezo wa kitu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salamu, na baada ya hapo tutajua nini ni nini baada ya muda mfupi kutoka sasa. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia watu wamelithamini jambo.
Naam.
Mara kadha wamekuwa ni watu ambao wanajisajili wao na familia zao, na alhamdulillahi rabbil alamin, kuna bishara njema sana za wao kuyafikia mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia duaul adhan, dua ya adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna umevyosikia wenzako tayari wamekwisha jisajili, na wewe pia bado unayo nafasi sasa ya kujisajili kwa lengo la kupata dua bora kabisa, dua ambayo haijawahi kufanywa mahala popote isipokuwa wale wanaofanyiwa mara nyingi hukidhiwa haja zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe bado hujachelewa. Fursa ndio hii, tarehe 27 ya mwezi huu wa 10, siku ya Alhamisi wiki ijayo, basi nadhani itakuwa ndio siku mwafaka kwa ajili ya kufanywa kwa dua hii, na bila shaka siku hiyo itakuwa ni muhimu sana, itakuwa ni siku bora kabisa, kwa kuwa ni siku ambayo itakwenda kufanyika dua hii tena kwa utaratibu na kwa kila mmoja kufanyiwa taratibu zilizokuwa bora biidhnillah. Na wakati bado unao, chukua hatua, jisajili sasa. Tutafute kwa namba hizo unazoziona hapo kwa WhatsApp, tuma majina yako. Baada ya hapo upewe utaratibu wako wa namna ya kuweza kujiunga na kujisajili katika dua hii ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Na wakati huu nitarejesha tena swali kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili tunufaike mimi pamoja nawe ambaye unatufuatilia wakati huu. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla.
Na tumeona kwamba dua ya adhana namna ilivyo iliyoambatana na Ayatul Kursi, tumeona watu wengi kwa majina yao kila mmoja amekuwa na namba na uzito tofauti tofauti.
Sahih. Sahih.
Hali kadhalika tukaona kila mmoja pia anazo nyakati na ambazo kwazo ni muafaka kwa ajili ya kufanyiwa dua hii na ikawa na majibu na tija kile anachofanyiwa. Je, tukamuona Yusufu, tukamuona Isabela, hali kadhalika tukamuona Shaaban.
Sahih.
Je, yupo mtu mwingine ambaye tunaweza tukamuona jina lake na likawa na hesabu tofauti ya hawa ambao waliotangulia na taratibu zake? Je, zitafanana na hawa wengine au zitakuwa na tofauti kama namna tulivyoona tofauti za watu wengine?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, leo tunataka twende tukatazame jina la mtu anayeitwa Munira.
Naam. Naam.
Na kadhalika katika jina hili twende tukaone nasijun raqmiyu, kwa maana network za kinamba ambazo kwazo lau kama tutapita katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah, basi Munira majambo yake yatakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nawe ambaye kwa sasa unatufuatilia biidhnillah, chukua juhudi za maksudi kujisajili pamoja nasi, nasi pia tuliweke jina lako katika utaratibu maalum biidhnillah, ili nawe ukaone muujiza wa utendaji wa nasijin raqmin liladhani wa ayatil kursi ya network za kinamba zilizofanya kompaundi baina yake na baina ya ayatul kursi. Hapa ndipo paliposheheni mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, kwa niaba ya ndugu yetu ambaye kwa sasa amechukua juhudi za maksudi kujisajili pamoja nasi, ukilitazama jina Munira, yani katika lugha ya Kiarabu kiliandika jina hili utasema Muniratun, lakini hii te ina ata marbuta, kwa maana hii te iliyofungwa mara kadhaa katika qaimat hurufi al-abjadiyya, katika mfumo wa harufi za kiabjad, hasa katika taratibu za kinamba, hii taa marbuta tunaiacha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo Munira tutakuta ni jina lenye harufi kadhaa, lenye harufi zisizopungua nne.
Naam.
Harufi ya kwanza mim, na harufi ya pili nuni, harufi ya tatu ye, na harufi ya nne re.
Naam.
Hii ni qiraatan, kwa maana kwa kulitamka jina lenyewe.
Naam.
Walakinna alkitaba, lakini kwa kuandika utaandika Muniraton, utaweka na taa marbuta katika hali za aina kadha.
Naam.
Wataalamu wa ilmu hii wananielewa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukilitazama jina la Munira, tunataka tuone uzito wa namba ya Munira katika adhan pamoja na Ayatul Kursi, tuone ni namna gani uzito wa namba yake wenye uwezo wa kuweza kupasua pasua, kuvunja vunja, kutegua tegua, kuondosha mabalaa ya aina kadha, na kuvuta neema, kuvuta baraka, kuleta kheri, kuleta mafanikio, na hata kumsababisha Munira kila anachofanya kikae katika njia na reli biidhnillah, na majambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake. Hivyo nawe chukua fursa sasa ya kujisajili nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili nawe ukafurahie matunda iwapo itafanyika dua hii mnamo tarehe 27 mwezi huu wa 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yaende kama tunavyotamani na kutaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Munira, ukitazama mim katika qaimatu arqamil abjadiya, katika msimamo wa namba zinazotokana na hurufu al-abjadiya, bila shaka mim utaikuta ni harfu namba 40, lakini nuni nayo ni harfu namba 50, ye nayo ni harfu namba 10, na re ni harfu namba 200 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 40. Naam. 50. 10. 200. Naam.
Hivyo tukifanya majmuu, kwa maana tukijumlisha 40 jumlisha 50, hisabu inakuja 90.
50.
Jumlisha 10, hisabu inakuja 100.
100.
Jumlisha 200, hisabu inakuja 300 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
300. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Baada ya kuipata namba 300, maana yake ni sawa umetamka jina Munira. Yaani ukiona mahala pameandikwa 300 ni sawa umetamka jina Munira, lakini wataona wenye macho, kwa sababu hii ni taaluma inahitaji mtu awe nayo ndipo aweze kuona Kilichomo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Munira.
Baada ya kupata namba 300 ambayo ni namba iliyotamkia kwayo jina la Munira biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaangalia maqati'ul adhan, kwa maana zile maqtaa zinazopatikana katika adhana. Je, adhana ina maqati'i ngapi? Bila shaka tutakuta adhana ina maqati'i 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jina la Munira lilotengeneza namba 300, tunaichukua hii namba 300 biidhnillah, tunaigawanya kwa 12 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunapata 298. Hisabu inabaki namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbili. Naam.
Nini maana ya namba 2? Kimaarifa kuna vitu vinavyoitwa thaur na kimaarifa kuna vitu vinavyoitwa zuhura. Unaona mambo haya?
Naam.
Basi hapa ndipo majambo. Sitaki kwenda sana huko sababu hapa nitatoka katika yale malengo niliyokusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo hii namba 2 ambayo iliyobaki, nini maana yake? Maana yake ni kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunatazama maqta'atu thaniyatu min maqati'i al-adhani, tunatazama maqtaa namba 2 katika maqati'i zinazotengeneza adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunapata maqtaa namba 2 inasomeka katika hali ifuatayo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Naam.
Hii ni maqtaatu thania min maqati'i al-adhan, ni maqtaa namba 2 katika maqati'i zinazotengeneza adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Adhana.
Lakini tunarejea tena katika jina la Munira na tunatazama katika maqati'i ayatil kursi, ina maqati'i ngapi?
Naam.
Bila shaka Ayatul Kursi nayo ina maqati'i 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
12.
Tunataka tuone nasijun raqmiyun, yani network za kinamba ambazo kama tunapita vizuri kwa utaratibu uliokuwa bora, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumfungulia Munira katika yale tunayotaka yafunguke, na atakwenda kuyafunga mabaya mabaya, madhara, shari za aina mbalimbali ambazo tunahitaji zifungike kwake zisimpate Munira biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo ukitazama makati 12 za Ayatul Kursi, basi pia tunaigawanya namba 300 ambayo imetengeneza jina la Munira katika 12 tunapata 298 na inabaki namba 2.
Naam. Munira. Naam. 98 2.
Nini maana ya namba 2? Maana yake ni maktaa namba 2 inayopatikana katika Ayatul Kursi ambayo inayosomeka la ta'khudhuhu sinatun wala naum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum.
Naam.
Hii ni maktaa namba 2 min maqati'i Ayatil Kursi, katika maktaa zinazotengeneza Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayatul Kursi.
Nasijun raqmiyun ni network za kinamba ambazo kama tutaweza kupita kwa taratibu zilizokuwa bora, Munira yake yanakwenda kuwa na nuru kama lilivyo jina lake.
Naam.
Munira yake anakwenda kufanikiwa biidhnillah kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa hapa nini maana yake? Maktaa namba 2 katika adhana ambayo ni Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ukihesabu harufi zake utapata ni harufi 14.
Naam.
Lakini kadhalika ukienda katika maktaa namba 2 ya Ayatul Kursi, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, utakuta pia Maktaa hii ina harfi 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Majmuu hisabi hadhaini maqta'ain, ukijumlisha hisabu ya maktaa hizi mbili kwa maana 14 jumlisha 16, hisabu inakuja namba 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lisha 16 30. Naam.
Hii namba 30 ndiyo thiqalul Munira, ndiyo uzito wa Munira biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kupasua pasua shida na mitihani yake, katika kuvunja vunja dhiki na mashaka yaliyomsibu, na hivyo kutengeneza neema, kutengeneza faraja na baraka nyingi na kheri na hata mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Munira Naam.
Nini maana ya namba 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Maana yake ni katika hali ifuatayo: fi kulli adhan, katika kila adhana moja ambayo takaifanya. Naam, ni kwamba huyu Munira iwapo kama tutahitaji kuyafanya majambo yake kupitia adhana na yawe katika utaratibu tunaoutaraji na kuutamani kwa Munira, basi huyu inatakiwa tumfanyie adhana 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na katika kila adhana moja itabeba uzito wa Ayatul Kursi 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Unaona mambo yanavyokwenda. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sidhani kama mtu mwenye akili timamu anayetaka mafanikio atazembea kujisajili, kwa sababu taratibu ndo zinakwenda sasa na majambo yanakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapo pia nitakuwa na swali ambalo bila shaka mpenzi mfuatiliaji na anayetufuatilia kwa wakati huu atataka kufahamu. Tumeona namba 30 ambayo ndiyo uzito wa Munira, na tukaona kwamba kila adhana moja inatakiwa ziingie Ayatul Kursi 30.
30. Tayib.
Naam, sasa katika hatua hii Munira ametengeneza adhana 14.
Sahih.
Maana yake italazimika tuzisome Ayatul Kursi 30 mara 14.
Mara 14, sahihi kabisa. Na hapo ndio penye nasijun rakmi, yani zile network za kinamba ambazo lau kama tukipita hapo Allah subhanahu wa ta'ala huyafanya majambo maadamu yamefanywa kwa ilmu na maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini katika mazingira kama haya, je, huyu Munira ni wakati wowote tu anafanyiwa utaratibu wa adhana? Mambo hapana, sivyo hivyo.
Naam.
Bali Munira anazo nyakati muwafaka kwazo, zikifanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yake yatakwenda vizuri, na nyakati hizi hazifanani baina ya Munira na mtu mwingine. Na ndio maana tunakuambia jisajili mapema ili yako tuyaweke katika utaratibu, majambo yaende biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, Doktor.
Jambo la mwanzo au muda wa mwanzo kabisa kwa Munira tunasema asaatul ula min yaumil jum'ati wa min lailati thulatha, saa moja ya siku ya Ijumaa, lakini kadhalika na saa moja usiku wa Ijumaa nne.
Naam.
Kwa Munira huyu yuma litahiji, lakini hapa hutengenezwa majambo maalum kwa ajili ya kutengeneza usalama wa ndoa au kutengeneza usalama baina ya mume wa huyu Munira.
Naam.
Yani Munira akitaka mumewe awe salama kwake, mwenye maneno mazuri, kauli tamu, mwenye utulivu mzuri, mwenye kumjali sana, mwenye kumsikiliza sana na kuvutiwa naye mara zote, basi hapa hutafanywa utaratibu wa adhana zisizopungua 14, na katika kila adhana itabeba uzito wa Ayatul Kursi 30.
Naam. Naam.
Hapa Munira ataishi vyema sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala na mumewe, kwa kuwa masikilizano yatatawala, kwa kuwa maelewano yatatawala, kwa kujali kutatawala na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Adhana 14 katika saa moja ya siku ya Ijumaa na Ayatul Kursi 30 katika saa moja ya siku ya Ijumaa na saa moja usiku wa Ijumaa nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa Munira hapo ndoa inakwenda kuwa mpya siku zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika waliaqidi lalsinati ani shari wal adha. Lakini kadhalika kwa Munira biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo atafanyiwa utaratibu wa adhana 14, lakini kadhalika akafanyiwa utaratibu wa Ayatul Kursi 30 katika kila adhana moja ndani ya saa moja ya siku ya Ijumaa na saa moja usiku wa Ijumaa nne.
Naam. Moja. Naam.
Hapa Munira ataweza kufunga ndimi za watu wabaya wanaomzungumzia kwa ubaya, wanaomzungumzia kwa uovu, na kufunga shari zao na hata maudhi yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye una jirani kimeo kwako, basi hii ndiyo fursa, jisajili nasi biidhnillah, tupige kufuli ya maana katika mdomo wa adui anayekuenezea fitna, anayekuenezea majungu ya hapa na pale biidhnillah. Kwa taratibu bora majambo yatakuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili nasi sasa, ewe ndugu yangu, ili nawe jina lako tuliweke katika orodha na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika as-saatu thaniyatu ashara minhuma, lakini kadhalika as-saatu thaniyatu ashara minhuma, lakini kadhalika na as-saatu thaminatu minhuma, lakini kadhalika na saa 8 katika masiku hayo mawili, kwa maana saa 8 mchana wa Ijumaa na saa 8 usiku wa Ijumaa nne.
Naam. Saa 8. Naam.
Tawafaqa lisulhi baina almutabaghidin.
Naam.
Hapa lau kama tutafanya utaratibu wa adhana 14 kwa Munira na utaratibu wa Ayatul Kursi 30 kwa Munira, hapa tutatengeneza sulhu. Ikiwa kama Munira ana magomvi na baadhi ya watu, tunataka sulhu ipite, chuki ziondoke, hasadi ziondoke, neema itawale. Basi haya hufanyika utaratibu wa adhana 14 kwa Munira na utaratibu wa Ayatul Kursi 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, saa 8 mchana wa Ijumaa na saa 8 usiku wa usiku wa Ijumaa nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 30. Naam. Siku ya Jumanne.
Hapa hufanyika mambo yaliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waliutfi alqulub min almuluki walumara. Lakini kadhalika na lau kama tutafanya utaratibu wa adhana 14 kwa Munira, lakini kadhalika na kila adhana moja ikabeba Ayatul Kursi 30. Hapa tutaunganisha baina ya mioyo ya watu wampende sana, wamjali sana, wamheshimu sana, wamjali sana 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 huyu Munira, na hasa mioyo ya wakuu wake wa kazi, na hasa mioyo ya watawala wa nchi yake, na hasa mioyo ya wale ambao yeye anatamani wawe karibu naye.
Naam. Naam.
Munira lau ikifanyika mnamo saa 8 mchana wa siku ya Ijumaa, adhana 14 na katika kila adhana moja ikabeba Ayatul Kursi 30.
Jumaa 14 30.
Hapa pazuri sana kutekeleza mafanikio ya Munira biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na pia saa 8 usiku wa siku ya Ijumaa nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jumanne. Naam.
Walilqabuli walmahabba, na hata Munira kama anataka kuwa anayekubalika sana mbele za watu na anataka awe anapendwa sana na kila anayemuona, basi hufanywa saa 8 mchana wa Ijumaa na kufanywa saa 8 usiku wa Ijumaa nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mchana Ijumaa na saa 8 4.
Majambo huenda kwa utaratibu wake biidhnillah. Adhana 14, Ayatul Kursi 30 katika kila adhana moja, na sijun rakmiyu ni network za kinamba kwa Munira kufanikisha majambo yaende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nawe unahitaji kujisajili nasi, fanya haraka sana kupitia namba hizo unazionapo, tutafute kwa WhatsApp, tukupe utaratibu, tekeleza haraka, kwa sababu watu ni wengi sana na Tunakesha katika kuyatafiti majina ya kila mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kupata utaratibu wako mapema maana yake ni kufanikisha jambo lako lifanikiwe kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tamalizia katika wakati huu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, na zile nyakati za kumpiga Munira sitaji hizo kwa sababu kuna watu hatari sana katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Tunasema asatu sadisatu min yaumi lithnain wa min lailati ljumua, lakini kadhalika na saa 6 ya siku ya Ijumaa tatu na usiku wa saa 6 ya Ijumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa huyu Munira, ikiwa yeye ni mgonjwa, basi tunafanya utaratibu wa adhana 14 na kila adhana moja inabeba Ayatul Kursi 30.
Naam.
Hapa huvunja vunja maradhi, hukimbiza machawi, huondosha na kutegua tegua matego alotegewa huyu Munira. Kwa taratibu hizi biidhnillah tu'mal lishifai al-amrad wa a'mali al-mahkama. Hapa sasa kwa Munira ndipo mahala ambapo hufanyika kwa ajili ya kuponya maradhi ya aina mbalimbali, lakini kadhalika hapa ndipo ambapo hufanyika katika masala ya mahakama. Ana kesi mahakamani, tunataka aishinde kesi hiyo ili apate haki zake. Ana kesi mahakamani, tunataka aishi kesi hiyo itupiliwe mbali ili usumbufu uweze kuondoka kwa Munira. Na kwa utaratibu wa adhana 14 na kila adhana moja iliyobeba Ayatul Kursi 30, huyu afanyiwe saa 6 ya siku ya Ijumaa tatu, lakini na usiku na saa 6 usiku wa Ijumaa.
Naam.
Hapa hupona maradhi mbalimbali aliyomwegama, na hapa hufanikiwa katika kesi kama ipo mahakamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo huwa vile ambavyo tunavyotamani na kutaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya yanahitaji ilmu, yanahitaji maarifa, yanahitaji ujuzi na utafiti wa kutosha, ili kila jina likae katika utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe unahitaji nawe katika dua ya mwezi, yani ya tarehe 27 mwezi huu biidhnillah, uwe nawe ni mmoja katika wale ambao watakaojisajili biidhnillah, basi jisajili sasa haraka, usisubiri baadaye, kwa sababu tuna orodha ya watu wengi, hatulali kwa kufanya utafiti wa kila jina la kila mtu. Yani jinsi utakavyofanya kwa haraka ndivyo na jina lako litafanyiwa kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kuwa umejisajili, ikiwa kama una uwezo wa kutupatia mnyama mmoja, wanyama wawili, iwe mbuzi, iwe kondoo, iwe ng'ombe, iwe hata ngamia, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kadiri alivyokuwezesha Allah, hapo ndipo patamu zaidi na yako utaona yanakwenda kwa haraka zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ambavyo leo tumemuona Munira, je, wewe unaitwa nani na nini taratibu gani zifanyike ili majambo yako yaweze kwenda vizuri? Kubwa zaidi ni wewe kujisajili katika dua hii bora kabisa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nikwambie tu wewe ambaye una maradhi yamekuzonga kwa muda mrefu, una kesi, una mabalaa, ndoa imekuwa haina amani, utulivu umekosekana, basi fursa ndiyo hii sasa. Chukua hatua ili uweze kujiunga nawe uone haya yanayozungumzwa na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika utendaji wake na katika kutupa yale mazuri ambayo tunayotamani kuyapata. Wakati ndiyo huu. Tuma majina yako mapema kabisa kupitia namba zetu hizo unazoziona kwa WhatsApp, na kisha tupigie ili upewe utaratibu wa namna gani unaweza kutuma sadaka yako, ili baada ya hapo majina yako yafanyiwe kazi na mambo yaweze kwenda vizuri. Nakwambia kwamba wakati ndiyo huu, usipoteze fursa. Fursa inapojitokeza basi kuwa wa mwanzo kuifanya ili mambo yaweze kwenda vizuri, na ikiwezekana ukiwa umeshatoa sadaka yako ukaweza kupata sadaka ya ziada kwa ajili ya mnyama, ni kitu bora sana sana sana. Maana yake katika sehemu hiyo wewe utapiga mara mbili, maana yake utapiga kwenye suala zima la kuchinja, halikadhalika utapiga katika masala yako kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo utafanikiwa zaidi. Kwa hiyo kama umeshajisajili bado una mlango mwingine tena wa Fanya ili mambo yako yaweze kwenda kwa wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataraji siku ya Alhamis tarehe 27 ya mwezi huu ndiyo dua hiyo itafanyika kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa. Nao jina lako tuma mapema ili fanyiwe taratibu zako mapema kabisa, kama namna ambavyo walivyotangulia wengine, na majina ni mengi sana. Kilichofikia ni kwamba itafika mara tutashindwa namna ya kuweza kupokea majina mengine kutokana na wingi tulionao. Kwa hivyo chukua hatua wakati huu uweze kutoa majina yako, ujisajili, utoe sadaka ambayo utaweza kukuambia, na baada ya hapo mambo yatakuwa ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyasema haya, mwisho wa kipindi hichi ndiyo kipindi kijacho kinaweza kuanzia hapo tulipoishia. Kubwa zaidi, endelea kuwa nasi, pia waalike ndugu zako jamaa waendelee kuwa miongoni mwa familia wa Sheikh Yusuf Diwani ili tuendelee kuvuna yaliyokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.